Baada ya safari hii ya mashambulizi mengi ya kiroho, mashambulizi mengi ya giza, mashambulizi mengi ya kichawi, nikatambua kwamba maisha ni vita. Tupo katika uwanja wa vita. Aidha unajua au hautambui, lakini ujue wazi kabisa kwamba kwenye hii dunia ni uwanja wa vita, sio sehemu ambayo umekaa tu idle, kwamba umekaa tu umerelax, umekaa tu comfortable. Ni vita, na vita kubwa inapigwa zaidi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nikagundua kwamba kutokana na mashambulizi yote ya giza, namna ambavyo nimekuwa nikifuatiliwa, nikishambuliwa, nikagundua kwamba anayenilinda sio mimi mwenyewe, yuko Mungu ambaye ananilinda. Kwa sababu kama ningekuwa najilinda mimi mwenyewe, basi ningeshakufa muda mrefu. Ningeshakufa muda mrefu kwa sababu ya yale mashambulizi ambayo nilikuwa nikipitia. Manake iko neema ya Mungu ambayo ilikuwa inanificha, inanihifadhi, inanitunza. Hiyo neema ya Mungu ndio ambayo imekuwa ikinilinda, hiyo neema ya Mungu imekuwa ikinihifadhi. Manake bila neema ya Mungu nisingekuwa hai. Kwa hiyo hii hapa inanifundisha kwamba tunashinda vita nyingi na nyingine tunaona kabisa tumeshinda, sio kwa akili zetu wala sio kwa nguvu zetu, kwa sababu yupo anayetushindia, anayetupenda. Huyo ndiye anayetupa kushinda zaidi ya kushinda. Huyo ndiye ambaye anatusaidia. Sasa kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa nini usimwambie Mungu asante kama ukishatambua kitu kama hichi? Kwa sababu yeye ndiye ambaye anatulinda. Yeye ndiye anayetuepushia mabaya. Na nimekuja kugundua kwamba vita nyingi sana ambazo tunaziona kumbe ni chache. Nyingi zaidi ni vita ambazo hatuzioni. Nyingi zaidi ambazo Mungu anatushindia ni vita ambazo hatuzioni. Kwa hiyo kumbe hatupigani sisi, hatushindani sisi, hatujitetei sisi, hatujiokoi sisi. Ni Mungu mwenye uwezo wa kututoa kwenye njia za mauti. Ni Mungu mwenye njia za kututoa kwenye mauti ndiye ambaye anatupigania, ndiye ambaye anatutetea. Kwa hiyo kama alikuwa anatutetea kipindi ambacho hata hatujitambui, hata hatujielewi, hatuelewi kama hatutendea. Yes, wakati huu ambapo ametufunulia na ametuonyesha wazi kabisa kwamba vita si vya kwetu, ni vya kwake yeye. Na ametuambia wazi kwamba tunashinda zaidi ya kushinda kwa sababu yeye anatupenda. Na ametuambia wazi kwamba yeye yuko ndani yetu ambaye ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu. Na ametuambia wazi kwamba ametupa mamlaka, amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hapana kitakachotuzuru. Na ametufunulia kwamba tumekufa pamoja na Kristo na uhai wetu umefichwa ndani ya Mungu pamoja na Kristo Yesu. Sasa kwa nini tuendelee kuogopa uchawi? Kumbe inafika pointi, kwa sababu sasa ameshatufunulia, ametuonyesha, maana yake ni kwamba hofu inakuwa haipo. Hofu inakuwa haipo, hauogopi tena uchawi, hauogopi tena mapepo, hauogopi tena uganga. Kwa sababu gani? Unajua uko salama milele. Hata wachawi wafanye nini, hata waganga wafanye nini, hata mapepo wafanye nini, hayana uwezo wa kukugusa wewe, hayana uwezo wa kukudhuru wewe, kwa sababu uhai wako umefichwa ndani ya Mungu. Manake jambo lolote liwe jema au baya linalotokea kwenye maisha yako, kwenye saiko yako, manake ni mapenzi ya Mungu tu ameruhusu iwe hivyo, lakini sio kwamba adui ana nguvu ya kuweza kupenya kwenye ulinzi wa Mungu ambao ameuweka juu yako. Adui hana huo uwezo. Na Ayubu anatuthibitishia katika kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza, shetani mwenyewe anamwambia Mungu kwamba siwezi kumgusa Ayubu kwa sababu ya ukigo uliomwekea, hata siwezi kugusa mali zake na vitu vyake. Kwa kumbe Mungu, uhai wetu umefichwa ndani ya Mungu kiasi kwamba shetani hana uwezo wa kugusa hata mali zetu, kuku zetu, ng'ombe zetu, vifaranga vyetu, watoto wetu, wapendwa wetu. Shetani hana uwezo wa kuwagusa kwa sababu ya ukigo ambao uko juu yetu kutokana na uhai wetu kufichwa ndani ya Mungu. Shetani hana uwezo. Kwa hiyo kama shetani mwenyewe ambaye ni baba wa mapepo, baba wa uchawi, baba wa uongo, baba wa giza hana uwezo wa kutugusa, Mungu akitulinda, sasa hawa wachawi wenyewe watawezaje kutugusa? Kwa hiyo unajikuta kwamba katika Timotheo wa pili 1:7 anasema kwamba Mungu hakutuumbia roho ya uoga. Maana yake ni kwamba roho ya uoga ni silaha ya adui kufungua milango kwenye maisha yetu. Maanake adui anakupeleka kwenye pointi ambayo utakuwa na hofu, utakuwa na mashaka, utakuwa na uoga. Kwa hiyo vile unavyoogopa uchawi, vile unavyoogopa uganga, vile unavyoogopa ndio unafungua mlango. Maanake unapokuwa na hofu unafungua mlango wa adui kufanyaje? Kukuangamiza au kukumaliza. Ndio maana hata Petro alipokuwa amemwambia Yesu, kama ni wewe niite nije nikitembea juu ya maji, akatembea juu ya maji. Lakini hofu ilipomwijia tu baada ya kuona zoruba kama wimbi, upepo, hofu ilipomwijia tu ndipo akaanza kuzama. Kwa hiyo hofu kumbe sio roho ya Mungu. Ndio maana Mungu hajatuumbia roho ya hofu. Kama Mungu hajatuumbia roho ya hofu, roho ya hofu ni roho ya adui. Kwa hiyo ili uchawi uweze kufanya kazi zaidi, lazima uwe na hofu. Kwa hiyo hata kama ni Mkristo umeokoka, anakupeleka kwenye pointi ya wewe kuwa na hofu. Kwa sababu kisha kuwa na hofu hautakuwa na imani.
Kwa sababu imani na hofu haviwezi kukaa sehemu moja, ni kimoja lazima kitawale. Hofu ikikaa basi imani haitakuwepo, imani ikikaa basi hofu haitakuwepo. Kwa hiyo ni lazima kumbe sisi wa Kristo ambao tumemwamini Yesu Kristo tusiruhusu mlango wa hofu, tusiruhusu mlango wa uoga. Kwa kufanya hivyo, uchawi na nguvu za giza na utendaji kazi wa shetani utakosa nafasi juu yetu. Lakini tukiruhusu mlango wa hofu, alo, tunakuwa tumemfungulia sisi wenyewe shetani, tunakuwa tumempa kibali sisi wenyewe shetani kuingia, kwa sababu shetani hana uwezo wa kukugusa wewe mpaka umemfungulia mlango, aidha mlango wa dhambi, mawazo mabaya, maagano, maneno mabaya au mlango wa hofu. Hivyo ni vitu ambavyo vinamfungulia mlango wa shetani kuingia kwenye maisha ya mtu na kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo sisi ambao tunaamini Yesu Kristo, imetupasa tusiogope vitu kama hivyo. Imetupasa tusiogope vitu kama hivyo, kwa sababu tuna operate above vitu kama hivyo, kwa sababu imeandikwa hakuna uganga wala uchawi juu yetu. Tuna operate zaidi ya kifo na mauti, tuna operate juu ya giza. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu. Kwa hiyo wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, hupaswi kurudi nyuma, hupaswi kuogopa wala hupaswi kuhofu, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu, na zaidi amekupa mamlaka ya kukanyaga huo uchawi na uganga. Kwa hiyo kila wakati hofu inapokujia, hakikisha unatumia hiyo mamlaka effectively, kwa ufanisi, kwa ufasaha. Hakikisha unakanyaga huo uchawi na uganga ambao unainuka kinyume chako. Ukiona hofu tu inakuijia, jua wazi kabisa kwamba adui hapa anatafuta mlango wa kuingia. Funga huo mlango kwa mamlaka ambayo umepewa.